Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaendelea kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Diamond Platnumz pamoja na Adam Mchomvu. Adam Mchomvu ameweza kumsifia Diamond na Diamond ameona isiwe case kama unajua mtu ukishamsifia alafu kakaa kimya na kwa sio poa, kwa maana yake inaonekana vile unajipendekeza sana. Sasa Diamond baada ya kuwa amepostiwa na Adam Mchomvu, Diamond akaona kwamba sio kesi, acha nika comment nitoe na mimi neno, kwa sababu watu wengi sana kikweli wameweza kumposti Diamond, wanamsifia kwamba hii tuzo ni ya kwetu, kaichukue. Kila mtu anaongea la kwake, anamsifia kumsifia, mpaka wale ambao walikuwa wanaonekana wanampinga Diamond wameonekana hawana nguvu kulinganisha na watu ambao wanamsupport, kwa sababu ambao wanamsupport Diamond wameonekana ni watu ambao wana majina sana. Tukichukua kina Wema Sepetu, tukichukua kina Irene Paul, tukimchukulia Kajala, wengi akina Ruby, wengi sana ambao wameweza kusupport kwamba Diamond hii tuzo aichukue. Umeona? Kwa hiyo Diamond anakuwa anajitahidi sana kwenda kuwajibu watu ambao wanakuwa wanamsupport kwamba hii tuzo kaichukue, ichukue mwamba, hii tuzo ni ya kwetu. Kwa hiyo baada ya Adam Mchomvu kuwa amempost Diamond na kusema kwamba akishaichukua tuzo, break ya kwanza afikie XXL ambayo ni Clouds FM, akafanya interview na kina Adam Mchomvu. Diamond ameona isiwe kesi, akaja akamjibu kwamba eyo Mchomvu, na kuweka alama ya moto afu na boom kwamba tuombe Mwenyezi Mungu hii swala liweze kufanikiwa na tukapata. Afu akaja akasema mashavu kwa wana, akasema Adam Mchomvu akaja akamjibu Diamond akasema kwamba Diamond Platnumz we mashavu kwa wana, kwa maana yake anaweza kanamisha mashavu kwa wana kwamba atoe mashavu michongo kwa wana wengine ili wenyewe waweze kutusua wewe kama Diamond Platnumz. Kwa maana yake unaona kwamba ni upendo hali ya juu. Sasa hivi watu wote wameungana, wameweza kuweka tofauti zao, wamesimama na taifa kwamba mwakilishi wetu ni Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET. Kwa hiyo kinachotakiwa tumsupport, tutumie nguvu zetu zote tumsupport, tuachane hizi tofauti ambazo tulizokuwa nazo, tumsupport msanii wetu aweze kuchukua na tupate heshima kama taifa na wana East Africa kiujumla. Hili ni swala naweza kusema kwamba ni jambo zuri sana sana sana, kwa sababu sikutegemea one day kama kina Adam Mchomvu, kina Diamond au Diamond atakuja comment kwa Adam Mchomvu au Adam Mchomvu atampost Diamond, vitu kama hivyo. Kwa maana yake ilikuwa ni tofauti ambazo zilikuwepo ambazo zimekaa miaka kadhaa, tunaweza kusema karibia kama sio miaka 5 hivi, Diamond na Clouds hawapatani au minne inaweza kafika, lakini sasa hivi tunaweza kuona utofauti umeanza kuisha. Kwa hiyo tunasema kwamba tuna support muziki wetu uweze kufika mbali sana. Mimi naweza nikasema kwamba big up sana kwa Adam Mchomvu kwa kuweka tofauti zenu pembeni na kuanza kusapotiana, muziki wetu wa Tanzania ufike mbali, pamoja na Diamond Platnumz kuweza kurespondi caption ambayo ameandika Adam Mchomvu. Kwa hiyo wewe una maoni gani? Unaweza ukashusha comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.